Celeb Africa TV. As you know that msanii Harmonize alikuwa yuko Zanzibar, yeye pamoja na mpenzi wake Briana. Huyu ni mpenzi wake mpya ambaye ana asili ya kizungu tunaweza tukasema, baada ya kuachana Kajala, sasa hivi yuko na mpenzi wake mwingine ambaye ameamua kumintroduce, lakini sio kumintroduce peke yake. Msanii Harmonize ameonekana kuunfollow watu wote kwenye peji yake ya Instagram na kumfollow mrembo huyu ambaye anafahamika kwa jina la Briana, ambaye kwa sasa yuko Tanzania na mpenzi wake Harmonize. At the same time tunafahamu kwamba msanii Harmonize ni balozi wa mazingira na usafi, ambapo tuliona wakati anazungumza mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Mheshimiwa Amos Makalla aliwaalika baadhi ya wasanii akiwemo Harmonize pamoja na Alikiba, ambapo walizungumza kuhusiana na jukumu lao kuwashawishi baadhi ya watu kwa ajili ya kuhakikisha mazingira yanakuwa safi kiujumla, lakini pia kuacha kutupa takataka ovyo, wao wakiwa kama vioo vya jamii. Walizungumza vitu vingi sana Harmonize pamoja na Alikiba, lakini msanii Harmonize ameshare na sisi clip kupitia kwenye Insta story yake kwenye upande wa Instagram, ambapo inaonyesha kwamba ameanza kufanya kazi rasmi baada ya yeye kutangazwa kama kuwa balozi wa usafi Tanzania. Lakini tumeona Harmonize ameshare clip hiyo akiwa Zanzibar na mpenzi wake huyo Briana, ambapo alionekana kwamba akizungumza na wale watu ambao wanakuwa wanatupa chupa katika fukwe za bahari. Tumezoea kuona kuna uchafu mwingi sana katika fukwe. Kwa hiyo msanii Harmonize ametumia nafasi yake akiwa kama balozi kwa ajili ya kuzungumza na watu ambao wanakuwa wanaenda ufukweni, lakini pia wanakuwa wanaacha chupa za maji kwa ajili ya kuchafuzwa mazingira. Harmonize amezungumza kwamba chupa hizo haziozi, miaka hata 100 unazikuta vile vile. Kwa hiyo amewaasa sana wale watu ambao wanakwenda kwenye fukwe kuacha kuchafua mazingira, kwa sababu tunafahamu Zanzibar ni sehemu ambayo tunapokea watalii wengi. Kwa hiyo watalii wanapokuja lazima wakute mazingira safi. Ukiachana na watalii, hata sisi pia wananchi ambao tunaenda kutembelea fukwe hizo lazima tu make sure kwamba fukwe zinakuwa safi. Twende ukatazame clip ambayo msanii Harmonize ameshare yeye pamoja na Briana, lakini pia na bodyguard wake wote wakiokota uchafu katika fukwe hizo na kuhamasisha kwamba uchafuzi wa mazingira haufai kwa afya yetu, lakini pia kwa mazingira yetu.
Ladies and gentlemen, public announcement. I'm ambassador wa Usafi Dar es Salaam, but this is not just for Dar es Salaam, all Tanzania and all African thing. If you go to the beach and throw your fucking bottle like this, you fucking stupid man I never seen in my life. Feel me? Because this thing is not gonna die today, you understand? Hizi chupa haziozi. So if you go to the beach, alafu unatupa chupa zako like this, you are a stupid person I never seen in my life. You're crazy. Because you're killing the culture. You're killing the culture. A lot of people from out of the world that are coming to Tanzania to visit, and I don't want to see the beaches clean, and you throw your fucking bottles. Fuck you. Kutupa chupa baharini kwa sababu hizi zinakaa haziozi. 100 years haziwezi kuoza chupa. Clean your city, clean your beach. You are trash like this, my brother. Thank you so much. Eh? Yeah, man. So, wherever you are in Tanzania, in the world, make sure you don't throw your fucking bottle. You feel me? This is crazy. It's killing the cultures.
Hii ni Celeb Africa TV, mimi naitwa Official Maria. Make sure una subscribe kwenye YouTube channel ya Celeb Africa TV, mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter at Celeb Africa TV.